Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
PTV Tanzania.
Bwana Mwanza.
Mwanza hiyo
Tuko hapa, niko na mwenye Mwanza yake na kashasema mvua hainyeshi, ilitizi akaikatilia juu kwa juu.
kabisa, hainyeshi na mpaka sasa hivi hakuna kitu.
Kwa baadaye tulikuwa kaski pale ba tunaimba tunafanya.
E bwana mtazamaji, ni kwamba huyo ni Diamond Platnumz pamoja na H Baba wakiwa pamoja ndani ya jiji la Mwanza, Mwanza Tanzania. Tumeona kwa moyo wa upendo kabisa, moyo wa pekee kabisa ambao Diamond Platnumz ameuonesha kwa H Baba, ameweza kumpatia kazi ndani ya Wasafi Bet. Tumeona pale H Baba amevaa gwanda la Wasafi Bet, na kama unavyoona shangwe ni kubwa sana, shangwe ni kubwa sana la Diamond Platnumz pamoja na H Baba. Kweli njaa bwana, njaa ni kitu kibaya sana. Yani siku zote mtu ambaye unamsema vibaya ndo mtu huyo ambaye anakuja na kupa kazi. H Baba leo anavaa gwanda la Wasafi Bet. Watu wengi wameweza kusema da, kweli bwana, mambo yamekuwa ni mengi na muda ni mchache kweli kweli. Kuna watu ambao wamesema kwamba Diamond Platnumz amekosea kumpa kazi H Baba, lakini wengine wanampongeza Diamond Platnumz kuweza kumpa kazi H Baba. Wakati huo Harmonize amenyamaza kimya, Harmonize amekimbiwa na H Baba. Yani sasa hivi H Baba amefata sehemu yenye mtonyo. Yani kwa Harmonize kunaonekana kabisa hakuna mtonyo, ndio maana H Baba ameamua afunge safari kwenda kufanya kazi Wasafi, na ndio maana leo H Baba amevaa gwanda la Wasafi Bet. Nimeona kuna comment ya Rayvanny Viva ni Boy Chui. Rayvanny anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Diamond Platnumz amelifanya kuweza kumpa kazi H Baba ndani ya mjengo wa Wasafi. Kwa mara ya kwanza H Baba kuvimba Wasafi. Nimeona pale pia kuna comment ya Mbosso Khan. Mbosso anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo H Baba amelifanya kuweza kuungana na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba. Yaani sasa hivi Wasafi kuna kwenda kuwa na kijiji cha watu. Wasafi kuna vijana wengi sana ambao wanazidi kula pesa za Diamond Platnumz. Kwa hiyo Mwijaku tu. Kwa hiyo H Baba pamoja na Mwijaku, Baba Levo wanakula pesa za Wasafi kwa sababu Mwijaku naye yuko ndani ya Wasafi, Baba Levo yuko ndani ya Wasafi, H Baba naye tayari ameshaingia mjengoni mwa Wasafi. Kweli mambo ni moto kweli kweli. Nimeona pia kuna comment ya meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ni Mkubwa Fella, anasema kwamba yeye ndio alifanya michongo yote ya kumleta H Baba mjengoni Wasafi. Na niona pia kuna comment ya Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anapenda watu wote ambao wanamsema vibaya, yeye huwa anawachukua. Tufahamu kwamba watu wengi ambao wanamsemaga vibaya Diamond Platnumz kwenye mitandao ndio hao hao ambao muda mwingi Diamond Platnumz anawasaidia. Kama unavyoona H Baba alikuwa akimsema vibaya Diamond Platnumz, lakini kwa upendo wa Diamond Platnumz akaona mambo yasiwe mengi, bwana aweze kumpa kazi H Baba ndani ya mjengo. Nimeona kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari, anasema yuko Singida, anasema kwamba Diamond Platnumz umekosea kumpa kazi adui yako. Kuna comment ya jamaa anaitwa Jamali kutoka Wasafi, mzee wa The Storybook, anasema kwamba nampongeza Diamond Platnumz kwa kuwa mwanamuziki mwenye moyo, kwa kuwa anasema kwamba anampongeza Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz ni mwanamuziki mwenye moyo mweupe, ndio maana amempa kazi H Baba, mzee wa Sato, mzee wa Mwanza. Comment nyingine ni ya Fatuma, anasema yuko Mbagala za KM, anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Diamond Platnumz amelifanya kuweza kuungana na H Baba.
Mjengoni ndani ya Wasafi. Kuna comment ya Diva the Boss anasema kwamba hongera sana Diamond Platnumz, umemsogeza H Baba mjengoni kwenye mjengo wa Wasafi. Mambo ni mengi. Naona kuna comment ya Ngovi the Don, Ngovi kama Ngovi kutoka Kigamboni anasema kwamba H Baba alikuwa na njaa kweli kweli, yani njaa imempeleka H Baba Wasafi. Ndo maana H Baba anajichekesha chekesha kwenye picha hapo akiwa na Diamond Platnumz, yani njaa ni kitu kibaya sana. Kweli hatari sana. Comment ya jamaa anaitwa Jafari yuko Singida anasema kwamba nawatakia kila laheri Diamond pamoja na H Baba kwa sababu wameungana, basi kuungana kwenu kuwe na manufaa, tusitegemee tena kumuona H Baba anamsema vibaya Diamond Platnumz kwa sababu tayari kabisa Diamond Platnumz ameshaokoa maisha ya H Baba. H Baba alikuwa ni mwanamuziki ambaye yani hana maisha mazuri tofauti na wanamuziki wengine ambao tunawaona kwenye hiki kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa kumalizia malizia, naona kuna comment ya Diamond Platnumz anasema kwamba ameamua msaidie H Baba kwa sababu H Baba alikuwa ana njaa kali sana ndani ya Mwanza. Haya bwana mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini. Unazungumziaje kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao kuweza kumpa nafasi ama kumpa kazi H Baba mjengoni Wasafi? Na kama mnavyoona Diamond Platnumz akiwa na tabasamu, akiwa na shangwe, furaha kweli kweli, akiwa na H Baba. Kweli anasemaga usitukane mamba kabla hujavuka mto. H Baba alimtukana sana Diamond Platnumz, lakini hatimaye uliyemtukana ndo huyo huyo anakupa furaha, anakupa mambo mazuri. Kwa hiyo ndo hivyo kama unavyoona mwenyewe H Baba akiwa kwenye tabasamu, Diamond Platnumz akiwa kwenye tabasamu. Maoni yako ni muhimu sana kuhusu kitu ambacho kinaonekana mbele yako, na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa mjini, ama sio?
Bwana Mwanza.
Mwanza hiyo.
Tuko hapa, niko na mwenye Mwanza yake na kashasema mvua hainyeshi.
kabisa, Hainyeshi na mpaka sasa hivi hakuna kitu.
Ilitizi akaikatilia juu kwa juu. Kwa baadaye tulikuwa kaski pale ba tunaimba tunafanya.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
PTV Tanzania